Habari ndugu mpendwa, siku ya leo nakuletea programu mpya ambayo itaweza kukuingizia kipato kwa njia ya mtandao, yaani kujibu survey, kujibu maswali mbalimbali, utajipatia kiasi cha pesa. Kwa hiyo moja kwa moja leo naenda kukufundisha njia rahisi ya kuweza kupata pesa kwa njia ya mtandao kwa kujibu survey, yaani maswali. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ni channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Kwa hiyo moja kwa moja kama nilivyokuambia, siku ya leo nakuletea program ambayo unaweza ukajipatia kipato kwa siku kwa kujibu maswali, kwa kujibu survey. Yani ukijibu maswali unajipatia kipato, unaingiza pesa. Ukijibu swali unaingiza pesa, ukijibu swali unaingiza pesa. Kwa hiyo moja kwa moja naenda kukuonyesha programu hiyo ambayo inahusiana na kupata pesa kwa njia ya mtandao. Kama nilivyosema, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yako pendwa ya Gasto Online TV. Leo bwana, programu ambayo nakuletea inaitwa Premise, ambayo programu hii ambayo inaitwa Premise hii inakupatia wewe kipato, inakupatia wewe kipato. Kama ulivyoona programu yenyewe nimeiwekea mshale, hiyo inaitwa Premise. Programu hiyo inakuwezesha wewe kupata pesa kwa njia ya mtandao. Hebu ngoja tuifungue programu yetu. Programu yetu ndo kama hii jinsi inavyofunguka, ambayo inaitwa Premise, inakupatia kipato kwa njia ya kujibu survey, yani maswali. Kama jinsi unavyoona hapa, anasema geuza maoni yako na ugunduzi kuwa mapato. Anasema changia, shiriki ugunduzi wa eneo husika huku ukifanya shughuli nyingine au kutoka nyumbani kwako. Anasema gundua, shiriki picha za jiji lako unapokuwa ukifanya shughuli. Na anasema pata mapato, kusanya na kupata pesa kwa urahisi. Kwa moja kwa moja, hii ndio programu yetu ambayo inaitwa Premise, ambayo inakuwezesha wewe kupata kipato kwa njia ya mtandao. Kwa moja kwa moja tunaenda kujisajili katika akaunti yetu ya Premise. Unaenda katika eneo lililoandikwa sajili. Mimi hapa nimeweka kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo wewe mwenyewe kama umeweka lugha ya Kiingereza utaminya register, lakini hapa mimi nimeweka lugha ya Kiswahili ili lengo la mazumuni Waswahili tuelewane. Kwa hiyo utaminya neno hili lililoandika jisajili. Kwa hiyo ukiandika neno hilo, ukiminya eneo ambalo limeandikwa jisajili, unaingia kama hapa jinsi unavyoona. Anasema jisajili kwa Premise, anza kupata pesa leo kwa kujiunga na jumuiya yetu ya kimataifa. Sawa? Kuna hapa Google inasema endelea kutumia Google, endelea kutumia barua pepe, una akaunti tayari ingia, yani kama akaunti yako tayari umeisajili ambayo ni Gmail. Sawa? Alafu anasema kwa kujisajili unakubali sheria na masharti ya sera yetu ya faragha, nina msimbo wa mshirika. Kwa hiyo lengo la mazumuni ni lengo tu la kujisajili. Kwa moja kwa moja kama una Google, yani maana yake una Gmail. Kama una Gmail moja kwa moja utaminya kwenye endelea, yani maana yake utaminya hapa. Ukiminya hapo, yani hapa ukiminya hapa, maana yake sasa utaenda moja kwa moja kwenye akaunti yako. Mfano mimi naminya hivi, ndio kama unavyoona inafunguka, inaleta sasa. Sawa, choose any account to continue to Premise. Maana ukiingia sasa kwenye hii inakwambia sasa chagua akaunti mojawapo ambao unataka uingilie katika akaunti katika program ya Premise. Mfano sasa mimi nikachukua ya Gasto Online TV. Sawa, nikichukua ya Gasto Online TV ndo kama jinsi unavyoona inaendelea kufunguka. Ni kweli na ni halali na pesa yako unapata vizuri tu kwa njia ya simu zako za mkononi. Sawa, umeona? Haya, kama mimi jinsi unavyoona hapa imefunguka. Anasema angalia tena baadaye, hatuna kazi kwa sasa, lakini tafadhali angalia tena kazi zinapopatikana. Maanake sasa siku ya leo mimi nimejibu maswali yote ya siku ya leo. Umeona? Kwa hiyo nimejibu maswali kwa moja kwa moja. Hapa watakuletea Kwenye wameandika kazi, manake watakuletea eneo ambalo kazi zipo hapo na wataandika kiasi chake cha kila swali lenye utajibu, wataandika kiasi chake. Kwa hiyo moja kwa moja unaingia sehemu, yani manake kazi kama umeweka lugha ya Kiswahili utaenda sehemu ambayo imeandikwa kazi, ambapo ni hapa, sawa. Umeona kwenye imeandikwa kazi hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye imeandikwa kazi moja kwa moja hapo utaenda kuziona kazi zako, zitajileta tu, yani wewe ukifungua hapo itajileta moja moja kwa moja, sawa. Haya, kuna sehemu imeandikwa pochi, pochi hapa chini, sawa. Hapa imeandikwa pochi na penye ukiminya sasa, ambapo tuingie palipoandikwa pochi, ndo kama unavyoiona hivi, anasema pochi yangu ya Premise ambayo mapato yangu Tanzania shillings mimi nina 815. Anasema chini yake ambayo 815 nadhani mmeiona rafiki zangu wazuri kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yangu ipendwa ya Gasto Online TV. Kwa hiyo kama unavyoona mimi ndio hichi kiasi ambacho nimeingiza, sawa, ndio hichi. Ila sasa pata shilingi 3185.00 zaidi kulipa, na yani manake kutoa wanaanzia ni shilingi 4000. Kwa hiyo manake katika 815 imefelia 3185 ili ifike 4000 ili niweze kutoa pesa ya kwangu, umeona, ili ingie katika akaunti yangu, sawa. Nitawatumia na video namna ya kutoa pesa, namna ya kujaza namba zenu kama unatumia crypto au namba ya simu. Na hizi ndo kazi ambazo tayari mimi nimejibu maswali yake, sawa. Ngoja nikuonyeshe kabisa hapa, sawa. Moja ya kazi hii hapa nimejibu siku ya leo, sawa, inakaguliwa. Kwa hiyo ikikaguliwa pesa inaingia moja kwa moja, sawa. Kuna kazi nyingine, hii ni kazi isiyo ya malipo ambayo nilijibu tu maswali, umeona, ila hii hawajanilipa, ni kwa sababu kuna kazi za malipo na zisizo na malipo, yani zingine ni kujifurahisha tu wewe mwenyewe. Alafu sasa kuna hii hapa nimelipwa shilingi 100, kuna hii hapa shilingi ngapi tena? Shilingi 100, umeona, ambayo inakupa shilingi ngapi? Inakupa ni shilingi 200, sawa. Tunaendelea, sawa. Kuna hii hapa, hii imekataliwa kana kwamba nilijibu vibaya, sawa, kwa hiyo sikupata pesa. Kuna hii hapa nimepata shilingi 100, inakuwa 300. Hii hapa ni kazi isiyo na malipo, maanake sikulipwa. Kuna hii hapa inakuwa 400, kuna hii hapa inakuwa 500. Kwa hiyo hizo zote ni kazi ambazo zimesababisha shilingi 800 ifanye nini? Ipatikanike. Umeona, shilingi 500, umeona. Kwa hiyo hapo sasa ndio inakuja 500, 600, 700, 800, umeona. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hiyo ndo pesa niliyoipata kwa kujibu tafiti hizi hapa unazoziona wewe, sawa. Hizi zote hizi hapa, hizi zote hizi, sawa, ni tafiti ambazo nimezijibu na nimepata kipato. Ndio maana nakwambia na wewe, ili lengo na mazumuni, ili nawe upate kipato kwa kutumia Premise. Na nimekwambia kwamba hii ni channel ya kupendwa ya Gasto Online TV. Kwa hiyo usisahau subscribe, kulike na kucomment. Kwa moja kwa moja humu wanaanzia kutoa shilingi 4000 na mimi bado 3185 ili niweze kutoa pesa. Na katika kutoa pesa unatumia benki mbili, mobile, sawa, top up, alafu kuna Bitcoin BTC. Manake unaweza ukatoa shilingi 4000 kwa kutumia simu yako ya mkononi, yani M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na mitandao mingine. Umeona kama hii hapa, hapa ndo kwa njia ya simu, sawa. Kuna njia ya simu hapo, kwa hiyo ukiminya moja kwa moja inakuletea kama hivi. Balance bado mimi nina 815, ikifika 4000 maana yake naweka akaunti yangu ili niweze kutoa. Haya, kwa wale wanaotumia Bitcoin, Bitcoin bwana, unaanzia kutoa kiasi cha malipo cha shilingi 12,511 ambao ndio una uwezo wa kuilipia.
Yaani ukipata hiyo 12,511 unaweza ukatoa pesa yako na moja kwa moja ikaenda kwenye akaunti yako ya Bitcoin kama jinsi unavyoiona hapo, sawa. Na ukiifungua manake ndo kama jinsi unavyoiona 800 mpaka ije ifike 12,512. Una hadi sawa exact nani wallet hapo, ukihadi wallet yako, ukiitoa pesa yako moja kwa moja inaenda katika suala la crypto, yani cryptocurrency. Ndo masuala hayo, na yenyewe nitakuelekeza siku baadhi ya siku. Kwa hiyo hii ni Premise ambayo sasa inakuwezesha kupata kipato. Kwa hiyo moja kwa moja sasa, sawa, rafiki, ndugu msikilizaji wa channel ya kupendwa ya GASTO Online TV, ambayo hii channel yako bwana inakuletea vitu mbalimbali akiwemo mahubiri na vitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ili lengo na madhumuni tupate kupata pesa watu wote mnaofuatilia channel yetu pendwa ya GASTO Online TV. Share, comment, like. Sawa, iangalie video hii hadi mwisho ili upate kuelewa, na nitaleta video ya namna ya kutoa pesa ili ujue jinsi zinavyofika katika akaunti yangu. Sawa. Alafu sasa kitu kitakachofuata nitakuletea app nyingine ambayo itakuingizia pesa ambayo inaitwa Sagapol. Sagapol na yenyewe inakuingizia pesa kwa njia ya kujibu survey. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuelekeza na vyote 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 vyote. Kwa hiyo nakushukuru sana na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yangu pendwa ya GASTO Online TV. Asante.